Nadhani wote mnamkumbuka Sophia. Huyu ni moja kati ya robot ambao walitrend sana, robot wa kike ambao walikuja kushangaza dunia. By the way, kuna interview nyingi sana za Sophia kwenye YouTube akihojiwa. Ni robot ambaye ametengenezwa kwa mfumo wa binadamu, yani yeah, you already know. Sasa watu walikuwa wanafikiria labda mengi anaweza akatokea kwa Sophia. Inawezekana labda Sophia atapata mwanaume na vitu kama hivyo, lakini ikawa imeishia katikati. Kumbuka Sophia alitengenezwa ama alidesigniwa Hong Kong. Sasa imekuja mpya kabisa. Nadhani hii ilikuwa inasambaa kama masiara fulani, lakini sasa hivi imekuwa serious sana kutokea kwa mtaalam tajiri bosi Elon Musk. Elon Musk amekuja kutuletea mwanamke wa robot, yani ni mke robot. Kama unataka kuwa na stress na binadamu, basi unaweza ukawa robot sasa hivi, umeona? Lakini very soon atatangazwa na kuingizwa sokoni. Sasa nakupa specifications za huyu mwanamke robot ambaye kwa mfano ukimnunua anakuwa anakupa vitu gani, unaona vitu kama hivyo hapo. Sasa mwanamke huyu kwanza kabisa, Elon Musk na kampuni yake imeweza kumdesign na kumuita kama mke robot. Kwa hiyo wewe ukishamchukua utajua utampa jina gani, umeona eh? Lakini pia kinachofuatia ambacho kipo interested sana kuhusiana na huyu robot ni kwamba atakuwa anachajiwa mwezi kwa mwezi, yani kama vile mwanamke anapoingia period ndio huyu robot atakuwa anachajiwa. Ina maana zile siku ambazo mwanamke kiuhalisia binadamu anaingia period, huyu robot ndio betri yake itapoisha. Ina maana kwa mwezi mmoja utakuwa na mchaji kwa siku tatu, zile siku ambazo mwanamke huwa anaingia period. Imagine, hii ni kitu ambayo inashangaza sana. Lakini pia kitu kingine ambacho kinafurahisha kuhusiana na huyu robot ni kwamba unaweza ukajiuliza sasa, okay, ni mwanamke robot, unafanya naye mapenzi? Jibu ni ndio. Unaoaje mtu ambaye huwezi kufanya naye mapenzi? Sasa huyu robot atakuwa ana password ambazo utakuwa unaweka wewe kwenye, you already know, utakuwa unaweka password either ni pattern ama fingerprint yako ambayo itakuwa na kuruhusu wewe kuweza kujamiana naye. Hii itasaidia pia kutoweza kuingiliwa na mtu yeyote pasipo ruhusa yako. Kwa hiyo wewe unatakiwa uweke pattern ili uweze kusex naye. Utaniuliza pia bei ya roboti huyu itakuwa inauzwa bei gani akiingia sokoni. By the way, bei sio ya kimchezo, unafahamu eh? Unaweza ukawa unajiuliza unasema kwamba ndakimbia mahali. No, hii ni kama mahali pia, triple mahali, umeona? Sasa bei ya roboti huyu ni kwamba itaanzwa kuuzwa kwa dola za Kimarekani 20,000. Dola za Kimarekani 20,000, ngoja ni convert hapa, ni kama milioni 47 na kama laki mbili fulani hivi, milioni 47. Na hii ni kianzio tu cha kwanza. Na maana huyu robot atadesigniwa kwa style tofauti, labda yule mwenye shape, mwenye kiuno nyigu, umeona, mtoto mzuri, black, white, atakuwa na price zake tofauti. So ni kuanzia dola 20,000, lakini pia kutakuwa na dola 32,000, kutakuwa na dola 79,000. Dola 32,000 ni kama milioni 75 za Kitanzania. Dola 79,000 ni kama, I mean, dola 79,000 ni kama vile milioni 186 hivi, yeah, kitu kama hapo. So kitu ambacho kina make huyu robot kuwa ni mtu wa kipekee ni kwamba unaweza ukajamiana naye, lakini pia unaweza ukawa na mchaji mara tatu tu, I mean unamchaji mara moja ndani ya mwezi mmoja, umeona? Kwa hiyo sio mtu ambaye utakuwa unachaji kila siku. Hichi ni kitu ambacho kinashangaza sana kutokea kwa Elon Musk. Hii atawafanya vijana waache sasa kuoa, kwa sababu itakuwa ni very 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 technology ambayo itakuwa I don't know. Hebu dondosha comment yako hapo niambie teknolojia hii hapa kwa upande wako unaionaje? Iko sawa ama Elon Musk anakuja kuharibu utandawazi, anakuja kuharibu maadili yaliyowekwa na binadamu, inabidi afunge ndoa na binadamu mwenzake, lakini anatuletea robots. Sasa kwa wale ambao wanajiuliza robot huyu anaweza kaingia sokoni lini, kwa mujibu wa kampuni ya Elon Musk, Tesla, inasema kwamba roboti huyu ataingia sokoni Septemba 2023, lakini kwa kuingia Afrika, labda kwenye nchi za Afrika inakadiriwa kwamba ni Novemba 2023. So mwaka huu tutarajie kwamba Elon Musk ataachia hawa robots wa kike na wanaume watawanunua kama unavyoona kwenye picha zake hapo. Ni piece fulani kali. Kwa hiyo kazi ni kwako. Mimi naitwa DCK Papi wa moto kabisa. Kisha umelike, umecomment, subscribe. Thank you for your time, thank you for watching. Peace.